Wasimamizi wa uchaguzi mkuu kutoka mikoa mbalimbali nchini wameendelea kupatiwa mafunzo ya jinsi ya kusimamia uchaguzi huo huku wakiaswa kuzingatia sheria. Tupate taarifa zaidi.
Mkoani Tabora, msimamizi wa uchaguzi katika majimbo ya Igalula na Tabora Kaskazini mkoani Tabora amewataka wasimamizi wasaidizi kutokuwa sababu za kukwamisha uchaguzi na kuilazimisha tume ya uchaguzi kufuta matokeo, jambo ambalo linaweza kuigharimu serikali kufanya uchaguzi upya.
Ndugu zangu, napenda muelewe kwamba kushindwa kutekeleza wajibu wako ipasavyo kunaweza kusababisha vurugu, malalamiko na hata matokeo ya uchaguzi kufutwa. Kwa niwaombe wote kwa nafasi zenu muwe makini.
Mkoani Shinyanga, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo Bi Zainab Telack amewahakikishia amani na utulivu wananchi wa mkoa huo wakati wa zoezi la kupiga kura siku ya tarehe 28 mwezi huu, na kudai kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kikamilifu kudhibiti mtu ama kikundi chochote kitakachojitokeza kuvuruga zoezi hilo la kitaifa.
Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote ambaye atajaribu kwa namna yoyote kuzuia wananchi wasiende kupiga kura. Niwahakikishie wananchi, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba watu wote wanaotaka kwenda kupiga kura watapiga kura.
Mkoani Dodoma, Watanzania wametakiwa kuwaepuka baadhi ya watu wanaotumia kipindi hiki cha uchaguzi kupenyeza chuki miongoni mwa watu ili kuharibu amani nchini Tanzania.
Sote ni mashahidi kwa nyakati hizi za uchaguzi mkuu, baadhi ya mataifa tumeyaona yakijikuta yanatumbukia katika machafuko na kuvurugana wenyewe kwa wenyewe na kupoteza amani yao. Hivyo jukumu la kulinda na kudumisha amani ni la muhimu kwa kila mmoja wetu.
Katika hizi hizi nyumba za ibada tulizokuwa nazo, na wala haitosemekana wewe unaingilia masuala ya siasa. Hapana. Tuwahamasishe waumini wetu siku ya tarehe 28 wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura.
Mkoani Arusha, zaidi ya viongozi wa dini na wa kimila 20 mkoani humo wamekutana kuombea amani taifa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani Oktoba 28, huku akiwataka Watanzania kudumisha amani, utulivu na kuepuka viashiria vitakavyoleta uvunjifu wa amani.
Sasa hapa kuna mapande mawili. Ili amani iweze kuwepo, ni lazima tuwatafute viongozi waliokuwa ni waadilifu, ni wanyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini tutambue kabisa kwamba sisi ni wawakilishi, ni wanajeshi wa Mwenyezi Mungu.
Pige kura zao, kuchagua viongozi ambao wanaona kwamba wana uwezo wa kutupeleka tunapotegemea, wana uwezo wa kuongoza taifa letu kama tunavyodai mambo ya amani, kwamba tuelekee kwenye amani.
Mkoani Manyara, vikundi vya kijamii mkoani humo vimetakiwa kutotumika vibaya na wanasiasa katika kipindi hiki cha uchaguzi ili kuepuka mgawanyiko ambao unaweza kuzorotesha umoja wao na kuathiri maendeleo ya vikundi hivyo ambavyo havifungamani na vyama vya siasa.
Tutaendelea kulisimamia hili. Yeyote atakayehusisha kikundi na masuala ya kisiasa ni lazima tutamchukulia hatua kwa mujibu wa taratibu.
Hiki kitendo kinaweza kikadhoofisha hata nguvu ya hiki chama. Sasa sisi tunachoomba ni kwamba sisi ni watu salama, hatuna matatizo ya aina yoyote, tunataka tuishi salama.
Mafanikio ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 unatarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu nchi nzima yanategemea ufanisi wa kazi watakayoifanya wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia zoezi la kupiga kura, kuhesabu na hatimaye kutangaza matokeo kwa uwazi na kuzingatia sheria.
Ifahamike kuwa mafanikio ya uchaguzi wa mwaka 2020 yatatokana na wewe kwa kutekeleza jukumu lako kwa ufanisi ili kuwezesha wapiga kura wote kupata fursa ya kupiga kura